Sio wasomi ndio wanakosa, wanatucheka sasa. Na wewe umeandaliwa, uko daktari wewe. Daktari kazi yake sasa yeye ni kuconfisquer pesa tu. Rais kula ameshatoa pesa za kwenda kujenga kilalo. Zinakuja zinaweza zinapungua pungua. Kama ilikuwa milioni 10 na pungua pungua na kwenye kufia kilalo hivi chakuwa ni 200,000. Kilalo kitajengwaje? Wasomi wanazikula zote. Nitakwambia shida yao ni nini.
Akili inakufa.
Tuendelee na somo. Tutaona tatizo yao iko wapi. Na kama watafufuka kutoka katika hiki kifo ambacho kinakuja hapa, hakuna maana. Nchi zetu zitaendelea kuwa na matatizo miaka na miaka, na tutaweza kupata suluhisho ya tatizo hata moja, kwa sababu watu ambao wanaandaliwa kutatua matatizo hawako pale kwa sababu ya kutatua matatizo. La mentalité.
D'abord.
La mentalité. Kwa hiyo kama wewe ni msomi, hamka katika kifo cha akili. Na kifo cha nne ambacho kinafuatia ni mental death. So unasikia? Sikia. Intellectual death, ina maana intellectual unatoka neno intelligence, akili. Intelligence, akili, intellectual. Mental death ni mentality death, mentality, fikra. Kifo cha fikra. Kifo cha fikra. Ili kuelewa vizuri kifo cha fikra, tuone kwanza fikra ni nini, mentality ni nini. Fikra ni mfumo wako wa kufikiri ambao unajulisha vile unavyojiona, vile unavyowaona wengine, vile unavyoona matatizo, vile unavyoona sehemu ambayo unaishi. Lakini pia fikra inakusaidia vile ambavyo unasimamia hisia zako na vile ambavyo unatumia yale ambayo unayo. Sijui kama nirudie tena hii definition. Fikra ni uwezo wako wa kufikiri au mfumo wa kufikiri ambao unajulisha, unadetermine vile unavyojiona, vile unavyowaona wengine. Fikra inadetermine vile unavyoona matatizo yanayokuzunguka. Lakini pia fikra inakusaidia inadetermine vile unavyoona sehemu ambayo unaishi. Fikra pia inakusaidia inadetermine vile ambavyo unasimamia hisia zako na vile unavyotumia mambo ambayo unayo. Nitafafanua sasa vizuri. Hiyo ni muhimu sana kwanza kushikilia. Hiyo ndio function ya mind yako. Nataka nikukumbushe kwamba mind ni kitu tofauti, set ni kitu tofauti. Ile ni verb to set, mindset. Ina maana kwamba una uwezo wa kuset mind yako, una uwezo wa kuset fikra yako. Na hii ni habari njema sana ambayo tunazungumzia leo. Kumbe kama ukijikuta kwamba una fikra ya aina fulani ambayo sio fikra chanya, sio fikra ambayo inaweza kuleta maendeleo, taarifa nzuri au habari ya kufariji ni kwamba kumbe unaweza kuiseti fikra yako, unaweza kuiseti mind yako. Ndio maana ya mindset. Wewe ndio unaiprogram fikra yako. Hiyo ni habari njema sana. Kwa hiyo ukijikuta leo kwamba uko very negative katika mfumo wako kufikiri, kumbuka kwamba nafasi ipo sana ya kuseti fikra yako. Inawezekana kwamba wewe ni msomi. Leo tumesoma hapa kuhusu kifo cha wasomi. Bado unaweza kuseti fikra yako na ukajirejea na ukawa hai kisomi, ukafufuka kisomi. Sasa fikra ina determine kitu cha kwanza, kama nilivyosema, namna unavyojiona. Swali ya kwanza, wewe unajionaje? Na ndio shida ya wasomi wetu. Shida sio kile ulichonacho ndani ya kichwa chako, sio kile unachokijua. Shida unajionaje? Wewe unajionaje? Mimi nakumbuka, wenyewe mnakumbuka kule nani, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Vishen Lakhiani. Huyu yuko very powerful, yuko very influential. Aliandika kitabu kinaitwa The Code of Extraordinary Mind. Code of Extraordinary Mind. Kitabu kizuri sana. Kwanza hiki kitabu kitatusaidia siku ambazo tutaanza kujifunza namna tunaweza kuvunja bere ya fikra za jamii zetu. Alizungumzia mambo yapo sana.
Alitoa mfano wake mmoja, alisema kwamba wakati alikuwa university pale Michigan, alisumbuliwa sana zile chunusi zile za unajua ma teenager, right? Wakati mtu nani, yes, zile chunusi zilimsumbua sana. Sasa ndani mwake alikuwa ajikubali, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana. Shida sio uwezo, shida ni vile unavyojiona. Sasa siku moja wakiwa pale university yao kulikuwa party. Sasa walipoingia pale party, alikunywa pombe sana. Na kunywa pombe yawezekana ndio ilimpa uwezo wa kwenda kumkisi mwafia ambaye alikuwa ni mzuri sana pale ku university yao, akamkisi yule dada. Alafu baada ya kumkisi, conscience ikakuwa kama vile imemrejea. Akasema nimefanya nini? Akarudi nyuma. Ule msichana naye akamkokota. Akasema sasa nimefurahi umenikisi. Hilo neno tu lilitosha kumuonyesha kwamba kama huyu anaweza kusema hivi, ina maana kumbe wengine wanaweza kusema hivyo hivyo. Kwa hiyo shida sio kile ambacho wengine wanafikiria. Shida yeye alikuwa anajifikiria kwamba hayuko vizuri enough ili kukubalika na watu wengine. Lakini baada ya kuambiwa akasema, kumbe mimi sina shida, kumbe shida ni kile ambacho nakifikiria kuhusu mimi. Kuanzia siku hiyo anasema kwamba self confidence yake, hali yake ya kujiamini ilipanda, na akaanza kujiona kama mtu wa kawaida, na akawa anafanya mambo makuu mengine ambayo alishindwa kuyafanya hapo awali kwa sababu alikuwa anafikiri kwamba yeye hastahili. La mentalité hapa kwanza.
D'abord.
Kwa hiyo namna alivyokuwa anajiona kulikuwa kuna mzuia yeye kufanya makuu katika maisha yake. Watoto wetu wengi ambao walisoma, licha ya kwamba walisoma sana, wanapofika mbele ya watu wengine, shida sio kwamba wako na elimu ya aina gani, shida wanajiona kwamba wao wako inferior, na hiyo ndo kitu, ndo chupa ambayo wanajiingiza ndani ambayo inawafunga. Kwa hiyo mpendwa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanya leo ni kujiona kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu mkubwa sana katika hii maisha. Unatakiwa ufufuke katika kujiona kwamba wewe ni mediocre, ni mtu tu wa kawaida, sisi hatuna kitu sisi. No, kwanza kujiona kwamba kuna thamani fulani ulionayo ni kitu muhimu sana. Kitu cha pili, namna unavyoona watu wengine. So na wazungu falsafa yao ni superiority. Au European ambao wamekuja kukolonize au Amerika hapa Amerika, au watu ambao unaona hapa watu ni watu wa Europe. Falsafa yao ni moja tu, sisi ni wakuu zaidi ya wengine. Na ndio maana unawaonaga wako vile walivyo, wanajipenda sana kwa high level. Ni wajanja sana kwa sababu wanaweza kaishi na wewe akupenda, lakini utajua miaka 20, miaka yote unaweza kuishi na miaka yote hatajua. Kwa sababu ni hypocrite wale wa kuzaliwa. Lakini wanaonaje watu wengine? Ndio shida inapoanzia. Kwa sababu vile unavyomuona mwingine inajulisha vile utakavyokuwa unamtendea mtu mwingine. Ndio shida kubwa pale inapotokea. Kwa hiyo unapomuona fulani kama ni mtu ambaye yuko weak, ndio maana matendo yako pia kwake yako hivyo. Unapomuona fulani kama ni mtu muhimu kwako, ndio maana pia ukimpigia simu unamsalimu, unamuonyesha ile thamani. Kwa hiyo vile unavyonitendea vinanionyesha vile unavyoniona mimi. Ndio maana kuna mtu anasema wewe unaweza kunitendea hivi, ina maana unaniona mtu wa kawaida sana. Ina maana kwamba vile unavyotendewa na watu ni alama moja kwa moja ya vile ambavyo wale watu wanakuona. Ndio maana ni muhimu sana kuchunguza matendo ya watu kwako. Hata wanapokutania. Kuna mitani ambayo mtu hatakiwi kukutania. Akikutania inaonyesha picha tayari kama huyu jamaa ina maana ananiona mimi na kichwa chake kama mimi ni zero, ni gunia fulani hapa. La mentalité.
D'abord.
Unawaonaje watu wengine? Hii imekuwa ni shida kubwa sana. Mara nyingi kwa wale watu ambao wanajipatia superiority ya aina fulani. Sisi ndio tulichaguliwa na Mungu. Sisi tulichaguliwa kuongoza, nyinyi wengine watu wa kututumikia. Unapomuona mtu hivyo, ule mtu ambaye unamuona hivyo anakuwa ni victim wako. Na ndio vita ambavyo viko hapa duniani kwa sasa. Watu wanajaribu kujionyesha, usinione hivyo mimi. Vita vyetu kule nyumbani na wale wa jamaa ambao wanatusumbua ni moja, hii ni moja kati ya conception ambayo ipo. Wao wanajiona kwamba wako superior kwa kila watu, wamezaliwa kwa sababu ya kutawala. Sisi nao kazi yetu, unajua tunachokifanya, tunapenda kuwaonyesha kwamba sio hivyo.
Na sisi tunaweza kutawala, sisi nyinyi sio watawala wetu. Ndio shida ambayo iko, tatizo ya vile unavyomuona mwingine. Kwa hiyo shida ndio inatokea. Kuwa makini sana na kile ambacho una conclude kuhusu mtu mwingine. Ukimconclude kwamba mume wako aelewagi au mke wako aelewagi, kuna mambo ambayo utashindwa kumwambia. Sema hata nikimwambia huyu ni gunia tu hapa, hataelewa chochote. Kwa nini unafanya kwa nini? Ndio unavyomuona wewe. Kuwa makini sana. Sehemu ya tatu, vile unavyoona matatizo. Matatizo. Kuna wale wanasema kwamba matatizo, wakati tulianza umoja wa vijana hapa, tunapambana kwa sababu ya kuweka kila kitu kiwe sawa. Kuna mama mmoja aliniita akaniambia, waangala kweli uvibe. Sasa naona kama unapilimana na hii vitu kabisa kila siku. Wewe njoo nani? Hii vitu vilikuwa hapa miaka yote. Haviwezi tena kubadilika. Unaona anavyoona matatizo. Kwa hiyo ukiona matatizo kwa huu mfumo, matatizo yataendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Wewe unaonaje matatizo? Je, unaona matatizo kama ni mwisho, hayawezi tena kuendelea? Na nini hayawezi kumalizika? Au unaamini kwamba no, mimi ni mwanadamu, niliumbwa na esprit ya creativity. Naamini kuna kitu ambacho tunaweza kukifanya ili kupata suluhisho ya haya matatizo. Hiyo ndio fikra chanya ambayo unatakiwa kuwa nayo. Huyu mtu kwa sababu kule ambapo tulitoka manyumbani, matatizo yako everywhere. Kuna jamaa mmoja kule TikTok alikuwa anapita nyumbani, anatoka kwa Marekani, anapita, anaenda anaonyesha sehemu mbalimbali. Akifika sehemu hapa anapika, anafika hospitali ya Nundu, hapa anafika hospitali ya Baraka. Nilipoona zile image nikasema hapa ndo hospitali generali ya Baraka. Kama kumbe kazi ya kufanya tunayo. Tunasikia sikia Baraka au hujapafika.
Ni mingi sana. Ni mingi sana.
Yaani unaangalia vumbi, anasema ya shida kubwa. Tatizo kubwa linalotushika pale ni watu wanaamini kwamba mambo hayawezi kubadilika, na hiyo tunaita ni broken spirit na ni victim mentality. Mentality ya kujiweka kama tuko ba victim, unajua bwana, unajua.
Mentality
Hiyo haiwezi kutusaidia. Kwa hiyo kunatakiwa kuwa mtu ambaye anakuja sasa na fikra mko cha kusema kwamba okay, leo mazingira yako kama yalivyo, lakini naamini ndani ya miaka 20 inayokuja hii Baraka itakuwa kama ilivyo. Ninaona picha aina fulani. Ndio maana vision ni vile unavyoona sehemu, hapana kama palivyo, lakini kama panavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unaweza kufika hapo kuona mambo yameharibika kabisa. Sasa unaona nini tofauti na kile unachokiona physically? Wewe unaona nini ndani ya kichwa chako? Ile unachokiona, ile picha nzuri ndio vision. Tunadharau sana sehemu ambazo tulitoka. Kumbuka kule nyumbani kuna watu walikuwa wanasema kuliko kuwa mtu Afrika, bora niende kuwa imbwa wapi?
Ulaya.
Ulaya. Sijui kama mnakumbuka maneno. Hii maisha bora ona imbwa Rick Ross. Kuliko kuwa mtu Afrika, bora niende kuwa imbwa Ulaya. Unaona thamani ambayo unajipatia wewe mwenyewe. Unajisamanisha na mbwa.
Kujilaani.
Yaani inaonyesha combien de fois unadharau maeneo ambayo unaishi kwenye level kusema kwamba yani hautamani hata kama ungezaliwa. Sasa kwa hii mentality hatuwezi kubadili nchi zetu, hatuwezi kubadili jamii zetu.
Kujilaani yote.
Lazima tuamini kwamba kuna kitu ambacho tunaweza kufanya ambacho kinaweza kutusaidia. Lakini pia fikra inajulisha vile ambavyo unatumia yale ya nani kusimamia hisia zako. Hii tutaisema kwenye kifo cha mwisho, sitaizungumzia sana hapa. Emotional intelligence. Lakini pia vile unasimamia yale mambo ambayo unayo. Mambo ambayo tunayo, mfano fedha, pesa. Fikra yako ina determine jinsi unasimamia pesa zako. Fikra yako ina determine jinsi unasimamia uwezo au nguvu zako. Kuna watu wana uchawi hapa. Uchawi. Una usimamiaje uchawi wako? Ni fikra. Wewe una uchawi, una usimamiaje? Ukimwona mchawi anaenda kuua mpaka watoto ambao hawana hatia, anaanza kutoa vichwa vya community, auwe tu, ina maana anasimamia vibaya yale mambo ambayo anayo. Uchawi maana yake sio kuua watu. Uchawi unaweza kusaidia mambo mengine mengi, lakini kwa vile yule aliye na uchawi ana uwezo wa kusimamia kile alicho nacho, ndio maana anakitumia pia vibaya. Nguvu ulizonazo unajisimamiaje?
Nguvu, madaraka, position unayopewa leo, wewe ndo president. Kuna watu akisema tu yeye ndo president, kila kitu kinabadilika. Hiki ni kitu ambacho tulidiscuss na uncle jana. Kwa sababu uncle yeye ni president wa Zoba wote ndani Amerika mzima. Amerika au duniani uncle? Amerika.
Marekani.
Marekani, okay. Yeye ndo kiongozi wa Wazoba. Kule kwa Wazoba ni kama uzunguni. Kila kitu kinaenda kuplan hivi, kimenyooka. Nikawa namwambia hivi, hapo siku natoka kwenye madaraka, hakikisha swala la uongozi umeliweka sawa sawa hivi. Kwa sababu leo mambo yanameremeta. Watu wote hakuna shida, Wazoba wako vizuri sana. Utakapotoka tu unaacha nafasi kwa mtu mwingine pale, shida inaingia. Kwa nini? Fikra, uwezo wa kusimamia position, nguvu ambazo zinaendana na position ambazo unazipewa. Sio kila mtu anaweza hivyo. Kuna mtu akichukua ile nafasi tu, koti kwanza, koti yani anakuwa pale, mama bibi toe washitu.
Koti.
Uwezo wa kusimamia nafasi ulionayo, fikra inakusaidia. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo fikra inatusaidia. Unaonaje matatizo? Unaonaje wengine? Unajionaje wewe mwenyewe? Unaonaje sehemu ambayo unaishi? Unasimamiaje hisia zako? Ni kazi ya fikra yako. Na ndio maana nataka nikukumbushe kwamba ukiwa na akili nyingi lakini fikra ambayo imekufa, akili yako inakuwa victim wa fikra yako. Kuna watu wengi ambao wana akili sana lakini wana fikra ambayo haiko sawa. Na hivyo zile akili zote zinakuwa kama vile hazina maana, kwa sababu mambo ambayo wanayafanya yanakuwa yaendani. Na unajua kwa nini? Saikolojia inakanusha kwamba ni saikolojia nani huyu? Ngoja nimuone hapa. Blaise Pascal. Fikra yako ndio ina determine vile unavyotumia kile unachokijua. Kwa hiyo shida sio kwenda tu university kusoma sana. Shida pia unatakiwa kuosha fikra yako. Kwa nini? Fikra ndio inajulisha vile utakavyotumia kile unachokijua. Kwa hiyo unaweza ukawa unajua mambo mengi lakini unayatumia vibaya. Na elimu yako inakuwa kama sio msaada, lakini inakuwa ni laana kwa community, inakuwa ni laana kwa familia, inakuwa ni laana kwa nchi nzima. Hivi unajua wanani wametulaani ndani ya nchi yetu ya Kongo kama sio wasomi ambao wana fikra ambayo haiko sahihi? Ni kweli wanajua. Ukiwaweka hapa wakuexplique mambo, mbona utashangaa? Unasema haya yote kweli yanakuaga. Tena wanasema Kifaransa, wengine Wafaransa waingii. Lakini sasa kwa vile wako na wrong mindset, elimu yote inakuwa ni victim wa ile wrong mindset. Hakuna ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo hapa nataka nianze kuonyesha kwa kumbe fikra ni muhimu na umuhimu wa kupindukia katika maisha yetu. Kwa sababu yote ambayo tunayafanya, fikra zetu ndio zina direct. Na taarifa nzuri kama nilivyokuambia mwanzoni, fikra yako bado unaweza kuiadapt, unaweza kuiseti upya, kujiona upya kuwa mtu wa kawaida. Hiyo nafasi ipo sana, ndio maana ya neno mindset. La mentalité.
D'abord.
La mentalité.
D'abord.
Mtu hatari zaidi duniani ni mtu ambaye ana akili nyingi lakini ana fikra ambayo si sahihi. Ndio mtu hatari zaidi duniani, kwa sababu huyu mtu ana uwezo wa kubuni mambo ya kuumiza wengine. Fikra inagusa morality wetu. Ndio maana Roosevelt aliwahi kusema kwamba educate a man in the mind without educate him in morals is to educate a menace for the society. Hapa anajirefere sana kwa terme intelligence, kusema kwamba ukimwandaa mtu tu kumpa elimu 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 bila kumwandaa kifikra, unaenda kutengeneza menace, hatari kwa sababu ya jamii. Kwa sababu kwa hiyo shida sio tu kufundisha watu, tufundishe watu tuwatengeneze kifikra. Hicho ndio kitatusaidia zaidi sana. Kuna watu ambao wanataka kukaa chini hapa kwa sababu wana akili nyingi, nasema tunatakiwa kuwa watu milioni 7 Afrika. Nasikia fikra, tuwe watu milioni 7 Afrika, kwa vile wana akili lakini fikra haipo sawa, na kweli wanaua watu milioni 7 Afrika.
Bill Gates.
Wanatengeneza vyakula ambavyo wanajua kwamba hiki chakula kwa muda fulani kitageuka automatically kuwa sumu ndani ya mwili wa mtu.
Unaona hatari ya kuwa na akili sana, lakini ukiwa na fikra ambayo haiko sahihi. Kwa nini? Inakutuma kufanya mambo ambayo hutakiwi kuyafanya. Shida sio kuwa na akili sana, sio kusoma sana. Chunguza fikra yako. La mentalité. D'abord. Sana sana. Na kifo cha tano ni relationship death. Relationship death. Kifo cha mahusiano. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kifo la mort sociale, kifo cha kijamii, mahusiano yako na watu wengine ndani ya jamii. Hiki pia ni kifo hatari sana, kifo kibaya sana. Unajua, moja ya kitu ambacho ni kigumu sana kukwepa katika maisha ni kuishi na watu wengine. Yaani unaweza kukwepa, mimi sipendagi watu, ukubali, ukatae, utaishi na watu. Yaani hata useme mimi sitakuwa mbebe mbondo, unajua mimi na mimi utaishi na watu. Kwa nini? Kuna aina mbili kubwa za relationship. Ya kwanza ni normal relationship. Relationship ya kawaida na iko obligatoire. Wewe au kuchagua. Hivi nani alichagua kuzaliwa na fulani? Nani alichagua sababu wewe ndio utakuwa kaka yangu wewe?
Ndio utakuwa mwi familia.
Nani anachagua manager? Sasa mimi nitaenda kuajiriwa ku Clean Tech, manager wangu atakuwa ya Mungu. Nani anachagua? Nani anachagua sasa fulani ndio atakuwa jirani wangu? Nani anachagua? Ukubali ukatae. Kwa hiyo kuna mahusiano kazini, kuna mahusiano kanisani. Ukikwepa wabongo huku kanisani utaenda tu. Ukikwepa kanisani, kazini utaenda tu. Lazima utakuwa na mahusiano na watu. Lakini pia kuna zile strategic relationship ambazo unapewa sana nafasi ya kuselect, ndio tunaita ni selected relationship. Wewe mwenyewe una select watu wako ambao unaona huyu unaweza kuwa rafiki yako. Na kama vile rafiki yako unaweza kumchagua, lakini huwezi kuchagua baba yako. Huwezi kuchagua mama yako. Lakini mume wako unaweza kumchagua. Mume wako, mke wako unaweza kumchagua. Unaweza kuchagua mentor wako. Huyu atakuwa ni mentor wangu. Nachagua fulani atafanya hivi, unaweza kuchagua. Uko na option katika hayo mambo. Kwa hiyo ni lazima tutaishi na watu. Sasa katika kuishi na watu tutakuja kujifunza kwamba tunaweza kuishi na watu vizuri au tunaweza kuishi na watu vibaya. Lazima inatokea. Na kuishi na watu vibaya ndio pale ambapo kifo cha relationship kinaanza kutokea. Kifo cha mahusiano yako kinaanza kutokea pale ambapo unaanza kuwa na mahusiano mabaya na watu. Mtu mmoja anaitwa Tony Robbins, ngoja nimseme hapo hapa chini kidogo ili tuelewane vizuri zaidi. Na ili kuishi mahusiano mabaya na watu yanatokea kwa mambo mawili makubwa. Na hii naomba uwe makini kwa sababu itakusaidia. Mahusiano mabaya na watu ambao tunayatengeneza ambao yanaenda kutupelekea mpaka kuwa na kifo cha mahusiano na watu wengine kinatokea kwa mambo mawili. Kitu cha kwanza, selfish nature. Selfishness nature. Ubinafsi. Umimi ni yale ambayo ni nature iko ndani mwetu. Kila mtu anajipenda yeye mwenyewe kwanza. Mtu asikudanganye. Kila mtu huwa anajipenda. Nani anajipenda hapa? Kila mtu anajipenda. Selfish nature. Lakini hii selfish nature ukikubali kuongoze, inaanza kufanya kwamba unajipendelea zaidi mpaka kusumbua watu ambao karibu yako. Na watu wanapoona kwamba wewe kazi yako ni kupenda tu kupokea, unajipenda penda tu wewe mwenyewe, watu wengi wanaanza kukata mahusiano na wewe. Kwa hiyo sio kila nature tunatakiwa kuikubali tuongoze. Tunatakiwa kubalance kila kitu, tunatakiwa kucontrol nature zetu. Mtu mmoja anaitwa Tony Robbins aliandika kitabu kinaitwa The Giant Within. Alisema sana kuhusu mambo ya relationship. Kwa point moja aliweka akisema kwamba relationships nyingi zinakufa kwa sababu sisi tunategemea kupokea. Tunaenda ndani ya mahusiano yote yale, sisi tunategemea tu kupewa pewa. Wewe upewe, wewe upewe, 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 upewe. Lakini relationship zinaweza kuwa nzuri zaidi wakati unapo ndani ya relationship, wewe unatarajia tu kutoa. Kama wewe unatarajia kutoa na mimi natarajia kutoa, kila mtu tunakuwa tunasaidiana, na unaona relationship inaendelea.
Na hii ni moja kati ya tatizo kubwa ambayo inaendelea mpaka ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu. Kila mtu, mimi ya kunifanyia, mimi, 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 mimi. Vipi kuhusu wengine? Wewe umefanya nini sasa? Watu marafiki zetu wako hivyo, walio wengi. Yaani yeye, wewe umtembelee tu, wewe umpigie tu, wewe umpe tu, wewe ufanye tu, wewe ikikuwa wakati sasa wewe ujaribu kidogo, sina, unajua. Relationship inaanza kuwa mbaya. Na ile relationship inaanza kufa. Relationship imekufa wakati kunakuwa distance, watu hawapendi tena kushirikiana wewe. Relationship yako inaanza kufa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho kinaua relationship ni kutoheshimu human needs. Sisi wanadamu tuna mahitaji mbalimbali ya kiasili, na hii ni falsafa ya mtu mmoja anaitwa Abraham Maslow. Alipublish kitabu chake, ilikuwa ni journal, ndo alianza nayo hapo mwaka 1400, mwaka 1943 ndo alipublish hii nani ya conception yake ya hierarchy ya needs za wanadamu. Anasema kwamba wanadamu, kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji, tunahitaji uwepo wetu kama tulivyosema, na hii anaiita ni physiological need, basic need, survival needs. Kila mtu kitu cha kwanza ambacho anakihitaji asurvive kwanza, au duniani kwanza. Kwa hiyo kitu chochote ambacho tunakifanya ambacho kinamweka katika hatari, lazima ule mtu atapambana na nguvu zake zote, kwa sababu kila mtu analilia kwanza uwepo wake duniani. Kila mtu anahitaji. Tunatakiwa kuelewa hilo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kufa. Ukienda kwa mwenzako kumwambia nitakuua, yaani uanze kukumbuka kwamba hivyo mahusiano yenu yanafanya nini? Yanaisha. Kwa nini? Umetisha needs muhimu sana ya maisha yake. Nitaua mtoto wako, utaniona. Hizo lugha. Unaanza kuua mahusiano. Kwa nini? Inagusa hitaji muhimu ya msingi ya maisha ya mwanadamu, kuwa hai. Needs ya pili ambayo nisema ni safety needs. Ina maana baada ya mimi kuwa duniani, kitu cha pili na cha kwanza nilikuwa duniani kwanza. Niwe safe, nisiwe safe au ni mengine, niwe kwanza hapa. Cha pili sasa unachokihitaji ni safety yako. Unaanza kuangalia security yako na mambo mengine. Need ya tatu ambayo nataka uzingatie sana inaitwa love and the belonging needs. Kupendwa na kujisikia kwamba na wewe ni mtu muhimu. Hivi ushawahi kupendwa? Mtu anakuambia ule fulani mimi nampendaga, unajisikiaje? Au mtu akwambia mimi ule fulani namchukiaga, unamsikiaje? Kwa hiyo unapokuwa fulani ananipendaga, fulani ananipendaga, fulani ananipendaga, na wewe pia unajisikia kwamba kuna uwepo fulani ambao unakuwa ndani mwako. Ni needs. Na hii ni formula nzuri ambayo tunafundishana hapa ya kuishi ndani ya maisha na watu. Penda watu wengine, utaona nao pia jinsi ambao watakupenda. Kwa sababu ni mambo ya reciprocal. Ukinipenda na mimi nakuwa vile ninalazimika fulani hivi kukupenda pia. Lakini pia kujisikia kwamba na mimi I belong. I belong in them. Yaani unajumuisha watu wengine. Ndio kama haya mambo ambayo tunafanya vijana, nafikiri ambao kama mtakumbuka. Tukisema kwamba fulani bwana wewe uchangiaje bwana? Kwa hiyo atakuchangia. Ule mtu anajisikiaje? Do you see the emotion about kubaguliwa? Kila mtu ana need ya kujisikia kwamba I belong. Sasa sisi kama viongozi tunatakiwa kuwa tunaelewa hayo, kwa sababu usibague mtu, kwa sababu unapombagua unamgusa kindani nature yake. Ule mtu anajisikia kwamba vile ametupiwa mbali, amebaguliwa. Ni kosa kubwa sana. Belong ni need ya mtu. Lakini pia need ya mwisho ambayo nilisema nani ya nne ni esteem needs. Kila mtu anatakiwa kuwa respected na kuwa recognized. Ndio maana mtu akikusalimu anasema, jana nilikutana na mzee fulani nani sokoni pale. Hii naisema ni kwangu, lakini na wewe pia ndio unavyojisikia. Akaniambia, "Hey, mentalité d'abord. Ah, vraiment tunapenda kazi mnafanya sana. Unajua haya mambo bado hayajakuwa na uzito sana, lakini akiwa na uzito mtatusaidia sana. Tunapenda kazi yenu sana. Vraiment, ah, vraiment bwana." Mtu mkubwa, hata mtu mzee, alikuwa ni mzee wangu. Kia vizuri sana. Nikawa natembea mule mwake, akasema kumbe kuna kitu muhimu ambacho tunakifanya. Aligusa nini? Aligusa needs, hitaji la moyo la kila mwanadamu. Hii ni formula ya maisha ya kureconnaître kazi ya watu wengine.
Hivi mnavyokuja hapa kwenye hii semina, sisi kwetu mnatuonyesha kwamba mna respect kazi ambayo tunaifanya. Tunafurahi sana. Na ndio maana mimi naheshimu kila mtu hapa sana. Kwa sababu najua kama nikikuheshimu na utaniheshimu, na hivyo ndio maisha yanaenda. Kwa hiyo usipoheshimu watu, mimi nakugaranti kwamba ni swala la muda tu. Mahusiano yako wewe na wale watu yatafanya nini?
Inaisha, inakufa.
Yatakatika. Reconnect watu. Unapofanya mtu anafanya kitu kizuri, mwambie mambo yake. Na need ya tano ambayo alisema ilikuwa ni self actualization. Mtu anakuwa na hitaji ya kufanikiwa katika maisha. Ni need nyingine ambayo alisema. Kwa hiyo unakufa kimahusiano. Nisikilize sasa, tunaenda kumaliza hii point tuifunge. Unakufa kimahusiano pale ambapo tabia zako, mienendo yako, namna unavyoishi maisha yako inarepuse watu kutoka kwako. Watu wanajisikia kwamba hawatakiwi kukuhudumia chochote. Unashindwa kupokea huduma kutoka kwa watu. Watu wanajisikia kwamba ule jamaa hatuwezi kuendana naye. Nini? Kulingana nini? Na tabia na mienendo yako. Hapo umeanza kufa kimahusiano. Kwa hiyo unapoona katika maisha yako hakuna msaada wowote ambao unapokea, hakuna watu ambao wanakusogelea sana, hiyo ni red card. Inaonyesha kwamba yawezekana uishi vizuri sana na watu. Kwa hiyo ili uwe hai kimahusiano na watu wengine, kuna devoir ambayo unatakiwa kuifanya, na wale watu pia watajisikia kukurejeshea yale mambo. Participate ndani ya mambo ya watu wengine, wapende wengine, waheshimu wengine, reconnaître wengine, waahidi mambo mazuri ambayo yanawaonyesha safety katika maisha yao. Wanasikia kwamba nikiwa na fulani huwa najisikia niko na furaha. Utatengeneza relationship nzuri sana na watu wengine. Kumbuka kuna watu ambao walifariki leo kwa sababu ya kutengeneza mahusiano mabaya na watu. Kuna mtu ambaye alikufa kwa sababu kuna mtu ambaye alishindwa kumtetea kutokana na tabia zake na matendo yake. Kuna mtu leo alipona leo kwa sababu ya mahusiano ambayo aliwahi kuyatengeneza. Kuna mahusiano mengine babu yako ndo aliyatengeneza, yanakuja kukuponesha wewe leo. Nguvu ya mahusiano mazuri na watu. Usife kimahusiano, jitahidi kupalilia kile kitu. Unaweza kufanya mazuri yako, nafikiri kwamba ninafanya tu mazuri. No, yanaweza kukusaidia hata baada ya vizazi viwili vitatu. Kwa sababu kuna majina ambayo inakuwa inaenda ndani ya familia. Wewe ni mtoto fulani, babu yangu aliwahi kuniambia kuhusu wewe, hauwezi kufa. Na mentality. Usife kimahusiano. Kuna mtu alipata kazi kwa sababu fulani alimtafutia kazi. Kuna mtu alipata shida kwa sababu fulani alimsababishia shida. Mahusiano, mahusiano, mahusiano ni swala la muhimu sana. Na baada ya kifo cha mahusiano ambacho ni kifo cha sita, tunaingia ku financial death. Tunakuwa haraka kidogo, nafikiri hatujachelewa sana. Financial death. Financial death ni kifo ambacho unakipata kifedha, uchumi wako. Na ili kwenda haraka haraka kidogo, nasema kwamba mtu yote asikudanganye. Pesa ni muhimu sana. Pesa ni muhimu sana. Mtu asikudanganye, wewe unajua l'argent ne fait pas le bonheur. Okay. Lakini pesa ni muhimu sana. Na kuna tafiti ambazo zinakanusha kwamba matatizo mengi sana ambayo yanaendelea duniani ni shida ya pesa tu, kukosa pesa. Stress nyingi ambazo unakuwa nazo ziko na relation fulani vile, relation ya ndani ndani na pesa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana sana, lakini pesa sio kila kitu. Mtu mmoja alisema nothing is everything. Hakuna kitu ambacho ni kila kitu. Na nikwambie relationship ambayo tulisema hapo nyuma ni currency kama currency zingine. Ni aina nyingine ya pesa. Relationship. Kwa sababu kuna mtu atakulipia kitu ambacho wewe ulikuwa hauna hizo pesa. Unasikia kwamba amelipa. Nini kimelipa? Mahusiano. Sio pesa. Kama pesa tunavyozijua. Lakini kilicholipa ni mahusiano. Kwa hiyo mahusiano ni pesa kama pesa zingine. Nothing is everything. Kwa hiyo kupenda pesa na kutafuta pesa ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu pesa zinatusaidia kufacilitate maisha yetu, kufikia mahitaji mbalimbali. Na kwa taarifa yako, pesa inakupa heshima pia. Ni source ya influence katika maisha yako. Kuna watu hata ni mdogo kiasi gani, akifika tu hivi wazee wanaanza kusema kuviti, kaa baba, kaa baba, kaa baba. Mzee mimi hapana, hapana, tafadhali, tafadhali. Pesa. Kama hujafika kikao kitaanza. Watu wa kwanza, kama unajidharau hapa, watu Yanga kama watu hawakuoni wewe ni wa maana, wewe kwanza Wewe utembee kwanza kuna uone kitu utakuwa unatembea na bodyguard huko. Sababu Yanga ni nini? Ukimwachia kidogo hivi, Yanga ashafanya tena. Yanga tena amefanya tena. Pesa ni muhimu sana. Sisi tunakufa kipesa kivipi? Licha ya umuhimu wote wa pesa, tunaweza kufa kipesa. Kuna mambo mawili makubwa. Kitu cha kwanza, tunakufa kipesa pale ambapo tunashindwa kutumia pesa zetu vizuri. Mother Teresa alisema kwamba utajiri wa kweli ni ule ambao una share na watu wengine, unagusa maisha ya watu wengine ambao wanapita. Sio ufe na kila kitu, yani no. Jaribu kushare na wengine. Kwa hiyo tunaona pesa inaweza kusaidia kujenga legacy ya maisha yako. Kuna mtu kama vile Alfred Nobel, mpaka leo kuko foundation ya Nobel. Yeye alisema kwamba huu utajiri wote ambao niko nao mimi, sitakufa nao hivi, sitaachia familia tu. No, nita influence community. Sio tu dunia mzima. Yeyote ambaye anafanya mambo makuu ndani ya fakulty mbalimbali kule, anatakiwa kupewa kiwango fulani cha hizi pesa. Prix Nobel wakatengeneza organization ambayo inazi-invest zile pesa. Zile pesa ambazo watu wanapewa, kama mtu anapewa Prix Nobel ya amani kwa mfano, azitokagi tena zile pesa za ule jamaa, zinatoka ni faida ya zile pesa, kwa sababu zile pesa zinatumikishwa kama biashara, zinazaa ile faida, ndio wanawapa watu. Ule mtaji unakuwa pale milele, hautaishaga mpaka dunia inaisha. Prix Nobel iko pale, alitumia pesa kusaidia wengine. Ni wangapi ambao wanakufa kifedha? Wana pesa nyingi wanazilalia tu hivi, anaenda nitajenga kati hapa mzima, kati mzima, utaishi na familia yako tu. Wakati huku kwetu huku Mafizi huku watu wanaenda na maji kila siku kwenye kamto kadogo ambao kalitaji tu kilalo kazuri kakudumu, lakini wewe una bilioni 100 unazilalia. Ukose kudelege kidogo, saidia pale, saidia pale, saidia pale, unakuwa icon kwa nchi nzima kwa sababu ya kutumia pesa zako. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekufa kipesa kwa sababu yale ambao wanayo hawapendi kushare na wengine. La mentalite. Hawapendi kushare na watu wengine. Lakini pia unaweza kufa kipesa kwa kukosa pesa. Na hii inatokana na kukosa mbinu za kubuni ili kupata pesa. Tusiweze kuwa umaskini ni kitu kibaya sana sana, na tunatakiwa kukipiganisha, na ni kifo mojawapo ambacho tunacho. Na hiki kifo kinatokana na sisi kutokuelewa financial literacy. Hatuna financial knowledge, ufahamu wa kifedha hatuna. Ndio maana mpendwa, unatakiwa kutafuta ufahamu wa kifedha. Unatakiwa kujua unawezaje kupata pesa, unawezaje kutumia pesa zako, unawezaje kutunza pesa zako, lakini pia unawezaje kuzalisha pesa zako. Hiyo elimu hiyo hatuna, ndio inasababisha sisi tunakuwa maskini. Na ndio maana mtu mmoja ambaye anaitwa Robert Kiyosaki aliandika kitabu cha Poor Dad Rich Dad, mambo kama haya. Lakini pia aliandika kitabu cha Why A Students Work for C Students and the B Student Work for the Government. Wale ambao walisomea hapa nafikiri wanaelewa vizuri sana hayo pattern ya ma A B vitu vya hivyo. Kusema kwamba wale wanafunzi ambao walikuwa na akili sana wanatumikia wanafunzi ambao walikuwa hawakuwa na akili darasani. Lakini wale wanafunzi ambao walikuwa wengi ndio wanatumikia nani government. Ni kwa nini? Anatoa masababu zake, mambo mengi sana pale. Ni Robert Kiyosaki anashauri mambo mbalimbali kwa sisi ambao tumekufa kifedha kwa njia ambayo iko negative, na maana hatuna chochote, hatujui tutajitoa namna gani. Alishauri kwamba kitu cha kwanza ambacho alishauri kwamba kitu muhimu sio kiwango cha pesa unachokipata. Kitu muhimu ni kile ambacho unakiacha, kile ambacho unakisave. Kwa hiyo unapokwenda kule kazini, mpendwa, hata kama uko unapata 900, unapata 900, mimi sina pesa, 900 tu niko napata. Kiyosaki anaanza kusema kwamba kitu muhimu sio tu kupata 900. Kitu muhimu una save ngapi ndani ya ile 900. Na formula ambayo anatoa ni kwamba pay yourself first. Kila siku jilipe wewe mwenyewe kwanza. Ina maana kwa zile pesa ambazo zinakuja, kama nilivyokuambia, pesa usipoziambia ziende wapi na zifanye nini, zenyewe zitakwambia ziende wapi na zifanye nini. Kwa hiyo wewe usipokuwa na mpango wako, zile pesa zako hautazionaga. Utakuwa tu ile nefsa nefsa nefsa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini?
Pay yourself first. Chagua kiwango ambacho utahapa kusema kwamba hiki iwe nini iwe nini, lazima nijilipe kwanza, kabla ya kulipa nyumba, kabla ya kulipa moto, kabla ya kulipa insurance, kabla ya kulipa vitu vingine, mimi nitajilipa kwanza. Huko sensa yangu kwanza, mile nefsa kwanza, au yangu desa kwanza hapa, ila ambayo inabakia sasa ndio unaanza kuigawa baadaye. Ndio formula ambayo nakupatia ambayo itakusaidia angalau unaona zile pesa zako. Kitu cha pili ambacho anakisema pale ni kwamba unatakiwa kuwa na budget. Pangilia namna utakuwa unatumia pesa zako, na hicho ni kitu ambacho nafikiri msimamizi pale ni financial advisor atatusaidia sana kwa masuala ya budget. Tutaomba somo lingine, kwa sababu ya ni kweli sio rahisi, lakini ni muhimu na tunatakiwa kujiadapt katika hayo mambo. Ndio maana utaona wenzetu wazungu anaweza kuwa anaenda sokoni kwa karatasi ya budget, kila kitu kinapangwa. Mzungu hataki receipt, sisi tunataka receipt. Sasa, do you need receipt? No. Receipt vitu gani? Mwenzako anasema, hey, yes, receipt please. Fika nyumbani afanya mahesabu. Pesa zilitembeaje? Je, zilimatch na mahesabu budget? Ni kweli vitu ambavyo vinakomplicate, lakini ni muhimu sana kutusaidia kutoka ndani ya financial death. Na kifo cha mwisho ni emotional death. Emotional death. Kifo cha kihisia. Kifo cha kihisia. Hapa ni hatari sana. Tafiti ambazo zilifanyika na ma organization mengi sana, tulishindwa kupata organization moja ambayo tunaweza kuiweka hapa. Ni tafiti ambazo zilifanyika na organization mbalimbali duniani ambazo zinasimamia mambo ya afya ya akili. Walikanusha kuwa matatizo mengi ambayo yanaendelea ndani ya community zetu, ambayo yanaendelea ndani ya ndoa zetu, makazini, matatizo yetu binafsi, mpaka watu wengine kujiua, kujinyonga, mambo ya hivyo yanatokana na swala la hisia, kufa kihisia. Na ndio maana ndani ya mwaka 1995 mtu mmoja anaitwa Daniel Goleman alikuja na falsafa ya emotional intelligence, intelligence emotionnelle. Unatakiwa kuwa na akili kihisia. Emotional intelligence ni uwezo wako wa kutambua hisia zako na kuzisimamia, lakini pia kuelewa hisia za watu wengine na kuzishawishi, ndio emotional intelligence. Kwa hiyo unapofanya mambo mabaya leo kisa ulikuwa na hasira, watu hawatakulaumu kwa sababu hauna haki ya kuwa na hasira. Watu hawatakulaumu kwa sababu hauna haki ya kuumiza watu, hauna haki ya kuvunja mambo kwa sababu ya hasira zako. Kwa sababu kuna nini? Bado kuna option kwamba unaweza kujisimamia na kudhibiti hisia zako usifanye mambo mabaya. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa kihisia ni mtu ambaye ana uwezo wa kutambua hisia zake na kusimamia hisia zake. Ndio maana anaenda kufanya mambo ya hatari sana. Hisia zimefanya wengi leo wanajuta kuchukua maamuzi chini ya nguvu za hisia. Inafanya watu wengi leo wako jela, watu wengi leo wako ndani ya madivorce, watu wengi leo wanajutia maisha yao kwa sababu ya hisia, hisia, hisia. Kwa hiyo unapokuwa na uwezo wa kusimamia hisia zako, utakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa sana katika haya maisha ambayo tunayo. Ili kumalizia somo letu, tutoe tu conclusion kusema kwamba mpendwa, unaweza kufa na bado unatembea. Unaweza kufa na unavaa vizuri na uko pasteri. Kama hautaweza kuishi greatness yako, ukuu wa maisha yako, kama hautaweza kuishi sababu ambayo ilimfanya Mungu akuumbe. Na ili kuishi hii sababu, lazima uhakikishe uko hai ndani ya maeneo saba ambayo tumetaja. Lazima uhakikishe uko hai kiroho, lazima uhakikishe uko hai kipesa, lazima uhakikishe uko hai kifikra, kiakili, kihisia, lazima uhakikishe uko hai kirelationship. Haya mambo yote unapokuwa hai ndio yanakupa nguvu ya wewe kufikia ukuu wako katika haya maisha ambayo tunaishi. Mungu atubariki sana na Mungu anibariki pia sana. Asante sana.
Safi safi sana.
Ambao tunaita ambao wana spirit ambao sio wa finisher. Kuna watu wengi ni wataalamu wa kuanzisha mambo, lakini wanakuwa ni wabovu sana kumalizia mambo ambayo walianzisha, na hivyo wanakuwa yuko hapa, yuko pale, yuko pale, hajui afanye nini. Yes, kitu cha kwanza kwa mtu yote ambaye uko na hiyo aina ya mentality, tunatakiwa kuelewa kwamba ni aina ya mentality ambayo anayo, ni aina ya fikra ambayo inamtembeza. Utakuta kwamba mle ndani kuna mambo ambayo yanamsababisha yeye kuwa hivyo.
Mara nyingi inaweza kuwa ni tamaa ya kupenda. Anaweza kuwa anafanya hiki lakini anaona kama labda yale ndio mazuri, ameshavukia huko. Akisha kuwa kule anafikiria labda kule ndio kuna mambo mazuri. Na maana anakosa ile esprit ya kukaa sehemu moja, kuwapa na kusema mimi nitakuwa eneo mpaka nitoe matokeo. Kwa hiyo tusitibu matokeo, tutibu chanzo cha nini cha matokeo. Shida inayomfanya yeye kila mara aache ambacho anakifanya aende kule ni nini? Je, ni esprit ya competition ndani mwake au ni esprit ya tamaa ndani mwake ambayo inamsumbua? Na kama sio esprit ya tamaa, inawezekana kwamba anaona kwamba matokeo hayatoki kwa haraka pale alipo, anashindwa kujua. Ina maana kuna aina nyingine ya mentality tunatakiwa kuimplement ndani mwake. Kwa maana hii hiyo kama iko personal issue, lakini pia tunaweza kusema public ili watu wengine waelewe kwamba ukiwa na hii aina ya mentality unatakiwa kuelewa kwamba kila kitu kinachukua muda. Kila project ambayo unatakiwa kuifanya inachukua muda ili ianze kutoa matokeo. Historia ziko nyingi sana za watu wengi ambao walikuwa wameshaanza kukata tamaa, labda kile ambacho wanakifanya kina umuhimu wote, lakini baada ya kuendelea kupambana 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 wakaanza kupata matokeo na leo wana influence ma industry mengi sana. Kwa hiyo shida kubwa ya ule mtu tunatakiwa tumjue, na kama yuko hapa aanze kujisikia, na kama labda ndugu yako unaweza kumshauri, kwa sababu ile ndio maana ya wale ma life coach katika maisha. Na ndio maana katika project nyingi ambazo tunafanya kunatakiwa kuwa watu wa kushindikiza kufanya kile kitu, ambao wana experience mbalimbali na mambo ambayo yanaendana nayo, ili kukuonyesha namna unatakiwa kufanya, lakini pia kuparticipate ndani ya mafundisho ambayo yanaendana na yale ambayo unatakiwa kufanya, kwa sababu huko unapambana na historia za kila aina, unaambiwa uhalisia wa yale maisha. Ndio maana watu ambao wanafanya mfano life insurance, wale watu wanakuwa na masemina ya kila mara kila mara kila ya kuambia uhalisia wa kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu wanajua kwamba ni kitu ambacho kinachukua muda. Kwa nguvu zako binafsi utakata tamaa mapema usipoona matokeo. Ndio maana unapokuwa pale unapigwa historia za watu fulani ilikuwa hivi, baada ya kusikia ile inajenga mentality yako, inakuseti. Na ukiwa sana personal issues zako unaweza ukaenda kwa watu wengine wakawa wanakusaidia zaidi. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu muhimu zaidi, tujue cause ambayo inamsumbua jamani nini, ili kuweza kuonana naye. Na mara nyingi hao ni watu ambao hawapendi kujidocument na kujiépanouir kwa wengine, kupenda kujua mambo yanakuaje. Walio wengi watu wa aina ni watu wajuaji sana. Ni watu mimi niko des projets nishafuata na kumi. Mimi shida sio kwa des projets. Matokeo yanakuja mara nyingi kwa kufocus kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, unaanza kupata matokeo. Nafikiri hicho ndo ni muhimu sana. Unaweza kuona hata project hii organization yetu tulianza zamani. Nani alikuwa anakuja? Hakuna. Lakini naona leo tumejaa hapa kwa sababu tuna focus na kitu ambacho tunakifanya. Hatuko hapa kwa sababu watu hawafiki, tunaisha kwa mambo mengine. Sisi ni hapa mpaka gisi tunakufa, sisi ni hapa. Na tunaamini siku moja kwamba watu watajaa tu. Kwa sababu tuna focus, tunaendelea kupambana. Nafikiri hiyo inaweza kuwa ya kwanza, na ya pili ilikuwa ni namna tunaweza kuondokana na emotional debt, lakini pia na financial debt. Nilizungumza lakini kweli sikuzungumza kwa kina sana. Katika maendeleo ambayo tunayafanya, tunatakiwa kujua kwamba kuna mambo ambayo yako public hivi tuko hapa, lakini mambo mengine mengi yako individual. Haya mafundisho tunayatoa kwa kundi, lakini tunayatoa kwako wewe binafsi. Unatakiwa kuelewa hicho. Na katika mambo ya kujiimprove katika maisha, kujiboresha katika maisha, sio mambo ya kundi, ni mambo yako wewe binafsi. Kwa hiyo unatakiwa kujua mimi nina shida ya kipesa. Solution number 1 ambayo tulisema ni kutafuta ufahamu juu ya pesa. Ndani ya ignorance ndo kuna kifo chetu. Kitu ambacho kijui ndo kinaweza kukuua mapema sana. Kwa sababu hujui, ndo maana kuna makosa ambayo unayafanya. Tunaamini kwamba ukijua hautafanya yale makosa. Ndio maana Socrates alisema kwamba source du mal c'est l'ignorance. Sema kwamba kama unaona watu wanafanya mambo mabaya sana ni kwa sababu hawajui. Kwa hiyo unapojua kwamba ndugu, wewe una shida ya kutunza pesa zako, umekufa kipesa, unatakiwa kutembelea wataalamu. Dunia yetu ya leo iko vizuri sana. Life coach mmoja yuko hapa na ni financial advisor, na wengine wengi wapo wengi. Unaweza kumtembelea mtu mkakaa chini mkazungumza. Wenzetu wameendelea sana kwa sababu ya approach watu ambao wanaufahamu ndani ya area mbalimbali, kuzungumza na wale watu, na wale watu wanawasaidia sana kwenye masuala ya pesa. Lakini pia sasa kwenye masuala yetu ya emotion zetu, kwa Sababu ni kweli kweli ni area ambayo inatusumbua sana kusimamia na kumiliki hisia zako. Ni moja ya area ni hatari sana. Bon, Daniel Goleman ndani ya kile kitabu cha Emotional Intelligence ambacho kilikuwa develope na waauthors wengine wengi sana, alitoa mashauri mbalimbali ambayo unatakiwa kuyafanya. Kitu cha kwanza, unatakiwa kufocus sana kwa wewe mwenyewe. Na hii unatakiwa kuwa na nia, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe uwe na nia ya kuwa mtu wa aina fulani. Uwe kwanza umejitambua wewe mwenyewe kwamba ninavyoishi sio. Watu wengi ni vigumu sana kuja kumwambia unaishi vibaya na sasa, naishi vibaya. Huyu jamaa anataka kuniishia maisha yangu. Wewe unataka kwanza kuishi maisha yangu, naishi vibaya vipi? Kwa hiyo unakuta kwamba ni confrontation ya kwanza unaanza na kwanza nayo kwanza kumwambia kwanza unaishi vibaya. Ndio kumwambia Desire, bwana wewe unaishi vibaya sana. Komba sasa
Kidole na useme kwamba nina swali. Unakuja hapa mbele, kuja tuweke microphone hapa ili watu waitumie. Unakuja hapa mbele kwa ajili ya kuuliza swali lako, na naamini mwalimu atakuwa tayari kwa kujibu maswali yetu. Nafikiri kila mtu ameenjoy. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba watu wengi tunaishi lakini hatujui kama tumekufa. Kwa hiyo kila mtu humu ndani amejua mimi nimekufa wapi. Yeah, umevaa vizuri, jinsi nzuri, shati nzuri, jezi nzuri, lakini kumbe ndio umeshaenda muda mrefu kabisa. Sasa leo nafikiri umefufuka, umeuishwa tena. Kwa tutaenda kualika maswali na ni muda wa maswali. Kuuliza swali pia ni ujasiri, ni confidence. Itaonyesha pia kwamba wewe hujafa, upo. Kwa sababu kuna wengine hata kuuliza swali wanashindwa. Tuende na maswali. Tumeelewa swali? Samahani, tumeelewa somo? Kweli kweli? Ama sisi ndo tutoe mtihani sasa wa kuangalia hivi watu wameelewa ama hawajaelewa? Kwa sababu somo limekuwa ndefu kidogo. Kuna swali? Karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele kiongozi.
La mentalité.
D'abord.
Ya, sawa sana. Mimi nimeshukuru sana kwa kiongozi au kwa mwalimu wetu jinsi alivyotufundisha, ila mimi niko na swali ndogo sana, sio kubwa. Na swali yangu ni hii: ni jinsi gani mtu anaweza kutambua kusudi alilo nalo au uwezo alio nao, kwa sababu mtu anaweza akaishi lakini atambui kile ambacho iko nacho. Sasa kulingana na somo, huyo mtu ajui na atambui, ni msaada upi ambao anaweza kupata ili kwamba aweze kutambua kwamba mimi nina kitu fulani? La mentalité.
d'abord.
Yeah, tutamkaribisha mwalimu. Tunamkaribisha mwalimu ili aje ajibu hilo swali, na kama kuna mwingine basi atayarisha swali lake.
Ndio, nashukuru sana. Swali ni swali nzuri sana. Tunawezaje kutambua kusudi yetu? Kwa sababu tunasema kwamba ukuu wako umefichama ndani ya kusudi ya maisha yako, kile ambacho kilimsababisha Mungu akuumbe. Sasa unawezaje kutambua kusudi ya maisha yako? Kuna mambo matatu makubwa ambayo naweza kushauri, ambayo pia sio mimi, ambayo imeshauriwa in general ndani ya industry ya self development, na maana elimu ya kujitambua zaidi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuangalia ili kutambua kusudi ya maisha yako ni passion ulionayo. Passion. Passion ni upendo wa dhati, upendo wa kweli.
ulionao ndani ya kitu fulani, ndani ya kufanya huduma fulani, passion ulionayo. Ndio maana ukiwa unafanya kitu hicho, hata kama muda unaenda, hata kama una njaa, unamwambia mwanamke nitakula baadaye, mpaka unasahau kula. Unasahau kama muda unaenda, unajisikia kwamba uko sawa, umeridhika. Passion yako ni kitu cha kwanza ambacho kinakusaidia kutambua kwamba yawezekana hii ndio eneo nimeitwa. Mimi binafsi nikiwa naandika, yaani nikiwa niko naandika kule, sikuwa kinajali kama muda unaenda, kama kuna chakula, mpaka unaona mwanamke anakuja kukuforce chakula. Nini akili gani? Sukule basi kwanza kidogo. Sasa basi kutoa miali, acha niende kula. Passion, passion, passion. Wewe una passion ndani ya kitu gani? Lakini pia kitu cha pili ambacho unatakiwa ukiangalia ni uwezo ambao uko nao. Aptitude zako ni zipi? Ni kitu gani ambacho nakifanya kwa ubora na urahisi zaidi? Na kwa taarifa yako, kitu ambacho nakifanya kwa ubora na urahisi zaidi ndio kitu hicho hicho utakuwa na passion nacho. Ina maana haya mambo yanatakiwa kujialign. Usiwe na passion katika kuandika, kumbe una uwezo katika kucheza mpira. Mambo mawili tofauti. Inatakiwa haya mambo ambayo yanajialign. Na maana hiki kitu ambacho mimi nina uwezo nacho kwa kukifanya kwa ubora na urahisi zaidi, pia ninakipenda kile kitu sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu uwezo wote ambao ulipewa nini, unapoanza kuperform, ina maana unakuwa unatoa service fulani ndani ya community. Sasa wakati unatoa ile service, unatoa ile huduma, kunakuwa ile panda shuka, kunakuwa zile changamoto ambazo zinatokea. Sasa zile changamoto zikiwa nyingi zinakukatisha tamaa. Kitu ambacho kitakufanya usimame tena ni ile passion ambayo tulisema, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, licha ya kupambana na changamoto mbalimbali, bado tena utasimama na unaendelea kukifanya. Kwa nini? Una passion na kile kitu. Lakini kama sio kitu ambacho unakipenda, utakiacha kiende hivyo, sema nisife bure. Kwa hiyo passion ndio inakufanya uwe na creativity hata baada ya kufeli mara 20, unasema nitajaribu njia nyingine tu, nitajaribu njia, kwani ni kitu unachokipenda. Passion inakudai ndani mwako. Na kitu cha tatu pia, tatu ambacho unatakiwa kuangalia ni pain, maumivu. Maumivu unayokuwa nayo baada ya kuona, baada ya kusikia kitu fulani. Walio wengi hapa kuna maumivu, kuna watu wana maumivu baada ya kuona watoto yatima. Lakini mimi sina maumivu nikiona watoto yatima. Huyu ana maumivu anapoona namna watu wanapokuwa maltraité. Mimi hiyo hainiangalia. Kwa hiyo utamkuta mtu mfano kama Martin Luther King, maumivu yake ilikuwa ni nini? Namna watu walikuwa wanateswa. Na ndio maana utakuwa pia alikuwa tena na uwezo ndani ya hicho kitu, na alikuwa na passion ndani ya hicho kitu. Kwa hiyo alikuwa na maumivu ambayo yanaendana na passion yake, yanaendana pia na uwezo wake. Alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kuzungumza, ina maana alikuwa amepewa ule uwezo, lakini alikuwa na maumivu katika yale mambo na alikuwa anapenda kazi yake ya kusaidia watu kutoka katika utumwa. Sijui kama tuko pamoja, mentalite.
D'accord.
Hayo ni mambo matatu ambayo yanaweza kukusaidia sana. Ni kitu gani ambacho kinakuumiza sana? Na ndio maana haya mambo matatu yanatakiwa sasa yaweze kujialign. Basi kama kuna swali nyingine ya kuongezea, ulisema pia kutambua uwezo, kipaji. Kipaji chako unawezaje kujitambua? Kwa mimi ni mtu wa kipaji fulani. Kitu cha kwanza unatakiwa kuangalia kwanza performance yako. Ili utake kutambua kipaji chako, angalia performance yako. Namna kama ukiperform kitu fulani, una perform namna gani? Kumbuka kipaji ni uwezo wako wa kufanya performance fulani kwa ubora na urahisi. Kwa hiyo unapokuwa una perform kitu fulani unatumia nguvu nyingi. Inaweza kuwa kama hapa. Hapo tunasumbuana tu. Performance yako. Na hii unaweza kuiangalia wewe mwenyewe. Unajua mtu huwa anajijua. Mtu unaweza kujijua sasa mimi nina uwezo fulani. Unaweza kujijua. Lakini pia kusikiliza wengine. Sikiliza kile yale ambayo wengine wanayazungumza kuhusu wewe. Kama yana align na kile kitu ambacho unajua kwamba una uwezo nacho.
Kwa sababu utakuta mtu anasema, wewe unakuwanga mchekeshaji mzuri sana. Kama watu wengi wanasema sema hivi, inaweza kuonyesha alama kwa kumbe nina uwezo labda katika kuchekesha. Tuko sawa?
Ndio.
Lakini pia katika kuangalia performance yako unaweza kufanya survey kidogo kwa watu. Usifanye kwa kila mtu, kwa sababu watu wanakuwa ni wanafiki sana. Unaweza mtu bwana, vipi unaniona sasa wewe zero. Gunia tu hakuna kitu. Yaani uache tu. Kumbe anakupiga sababu ni mnafiki. Lakini pia kuna wengine ukimuuliza, yaani umeua wewe, hatari hatari, kumbe hakuna chochote. Unatakiwa utafute watu ambao ni waaminifu. Muulize pastor wako, mwalimu wako, baba yako, mtu mwingine ambaye unajua huyu jamaa ndani ya community ni mtu ambaye anaaminika. Ongea naye, fanya survey naye, akwambie kuhusu namna anavyokuwa anakuona. Anaona kama wewe unaweza kitu gani sana. Na anapokuambia unakompea kile anachokuambia na kile ambacho unakijua. Je, vinaendana? Mzee ananiambia kwamba ni kweli mimi naweza kufanya kitu fulani sana. Ni kweli ni kitu ambacho na mimi najua kama nakifanya vizuri. Hii inaonyesha kama kweli yawezekana hii ni kipaji chako. Tuko sawa?
Ndio.
Lakini pia ili kutambua kipaji chako unatakiwa kujaribu mambo mengi mengi. Jaribu hapo, jaribu pale, na ujaribu na pale. Yawezekana huwezi kujua kwamba unaweza kupiga gitaa kama hujaribu kupiga gitaa. Katika kujaribu ndio unajua kwamba unaweza. Ule mtu ambaye tunani mfalme wa golf ndo nani? Nilifuata story yake kidogo. Huyu kijana wetu ambaye anajulikana sana kwenye mambo ya golf. Ukisema golf ni kama vile umemsema yeye. Nani tena?
Tiger?
Tiger Woods. Yeah. Tiger Woods baba yake alinunulia ka golf kadogo tu hivi akiwa mtoto mdogo. Alivyoona mtoto wake anavyo perform ile golf, baba yake akasema huyu mtoto yawezekana hiki sasa ndio kipaji chake, kwa sababu alikuwa anamjaribu katika mambo mbalimbali. Ina maana asingekuwa anajaribu jaribu, inawezekana asingefikia pale. Lakini pia Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger alipokuja Marekani, yeye alikuwa amekuja kuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Lakini alipokwenda gym kwenda kutengeneza shape ya mchezaji, aliponyanyua chuma akasema mambo ya mpira wa miguu achana naye. Mimi sasa ni kunyanyua nini? Vyuma. Kujaribu mambo mbalimbali. Unaweza kwenda kugundua kumbe huko ndio kuna kipaji chako. Lakini kumbuka tunaambiwa kujaribu mambo mazuri. Usijaribu mambo mabaya. Kuna mambo mabaya mengi ukijaribu kutoka mle ndani inakuwa ni shida. Sasa wewe kujaribu kuvuta sigara, bwana acha basi, kwa sababu ulikuwa unajaribu sasa, nisha fall in love na sigara. Jaribu mambo ambayo yako positive. Asante sana kwa yeah. Ndio.
Sawa, kama kuna swali nyingine basi tunakaribisha swali nyingine. Tusiogope, usije ukaenda kuuliza wanafunzi wenzako, mtachanganyana bure. Karibu, karibu ndugu Jafet, karibu kwa swali.
Kama
Double.
ya kwanza tunashukuru kwa hili somo ni nzuri, maana watu wanaendelea kuelimika. Mimi nina swali mbili kwa sababu sikusikia mwalimu anagusia hadi ndani. Swali la kwanza ni kitu gani kinaweza kusaidiwa mtu ambaye ni kweli ana maono, anafahamu, lakini kazi yake yeye anaweza kaanza hiki na hata kimaliza, anaenda kwa hiki kingine na hata kimaliza. Donc hakuna objectif au yani kufikia kwenye objectif, me anafanyaka fanyaka tu.
Ndio.
Na huyo mtu si kwamba hana akili, si kwamba hana uwezo, ana uwezo mkubwa, lakini mwisho wa siku hakuna kinachoendelea.
Ndio.